Mwenyekiti mmoja ajikuta matatani baada ya kudaiwa kula fedha za makaburini. Naitwa Anna Mbawala, stori hii imeandaliwa na Richard Bukos. Wanazengo wa kijiji cha Ngeta Makotopola kilichopo Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani wamemtia matatani mwenyekiti wao wa kitongoji hicho huku wakimtuhumu kula fedha za makaburini. Hakika ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Mwenyekiti huyo Fatma Saidi maarufu kama Mama Nundu alijikuta kwenye wakati mgumu sana baada ya wananchi kupambana kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika siku ya Jumanne ya wiki iliyopita na kumtaka azitapike fedha walizodai. Fedha ambazo zilidaiwa kutolewa na serikali kama fidia ya kuhamisha makaburi katika eneo lao na kupisha mradi wa ujenzi wa reli za kisasa kabisa. Wanazengo hao wakiwa na hasira walisema makaburi ya ndugu zao yalifufuliwa tangu mwaka 2017 huku ahadi ya kulipwa fidia hiyo ikitolewa na viongozi mbalimbali wa serikali kama ambavyo wanafafanua hapa.
Mtu amekubali kwamba makaburi yale yafukuliwe kiutaratibu. Wamesema kwamba yale makaburi yatakuwa yamehamishwa kupelekwa sehemu nyingine na kwamba kila kaburi moja litakuwa linatolewa fidia. Sasa ile fidia ni makubaliano baina ya serikali kulingana na wao walivyoona kwamba mwananchi anaweza akalipwa kulingana na haki yake jinsi itakavyokuwa. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya mradi ule kufika katika maeneo yale, watu wote katika eneo lile ambao wenye ndugu zao wanahusika kuzikwa pale walifika, kila mtu alishuhudia na aliandikishwa. Katika orodha ile kuna watu wengi tu walioandikishwa pale kwa ajili ya kufukuliwa makaburi ya ndugu zao. Isitoshe, toka kipindi hicho watu wakawa wanasubiri kwamba wasubirie malipo, lakini hadi sasa hivi ninavyoeleza kwamba malipo bado hayajapatikana.
Tumeshaambiwa mwezi wa 11 wa 12 haufiki malipo mtapata. Tulipoondoka pale, kutoka hapo mpaka leo hii hakuna majibu. Tunapewa namba za mainjinia, ukimpigia huyu anakwambia mimi silijui, unampigia huyu anakwambia hivi, mara tunapewa namba za bure, lakini la maana mpaka leo hii halipo, hatujui hatima yake. Mwisho wa siku tunazalilika. Kuna wengine wazee hawana uwezo, watu wanawatania, wanawaambia bwana we unahangaika, pesa imeshaliwa. Kumbe maskini ya Mungu pesa haijaliwa, pesa haijatoka, tunakosana. Yaani kiwastani sasa tunajuta kwa nini mradi umekuja, baada ya kuushangilia tunajuta, yani umekuja kutuzalilisha. Na ninasema kwamba sio mradi unaituzalilisha, bali watendaji ndio wanakaa chini kufikia hatua sisi ya kutufanyaje, kutuzalilisha.
Hata hivyo, katika hali ya taharuki, mwenyekiti huyo alionyesha kuwa na hofu ya kushambuliwa na wakazi wa eneo lake. Akaanza kuzungumza kwa hofu kubwa kama ambavyo anaonekana hapa kwenye hii video.
Na malalamiko sana kuhusu na wananchi wangu. Yaani inawagusa wakijaga hapa ofisini kwangu kulalamika kuhusu hili, mimi kwangu natamani hata nilie ila nashindwa. Yaani wamenyanyasika kupita maelezo. Kwa kweli baada ya siku tatu, mwaka wa jana mwaka juzi nilikuwa nashinda mapolini huko, nasimamia zoezi la kutoa miili ya binadamu, tunakwenda mapolini tena tunaenda kuzika miili ya binadamu. Cha kuchekesha au cha kunifurahisha au cha kunishangaza kwa mimi kwangu najisikia huzuni kwangu. Yaani hadi wazee wanakuja kunishutumu mimi mwizi pamoja na wananchi wangu baadhi. Kuna mama hapa atatua rufani mimi nimeiba pesa, yani kutokana na ile makaburi kwa sababu wenyewe hawalipi kwa wakati. Kweli kabisa, yani nafikia hatua hadi mheshimiwa wangu diwani ili jambo naye pia linamkwaza, linamuuma. Kwa siku ya leo nilitaka aje na yeye hapa alalamike na nyie pia muwasikie uwazi. Nashukuru sana. Kwa kweli leo kuwakuja nyinyi watu wa uwazi, nashukuru sana sana sana. Ili jambo najua mheshimiwa huko alitamfikia, ambaye kakangu mwanangu mzee Magufuli ifikie na yeye pia. Kero hizi zinawezekana, kama ni wizi wangu mimi basi inabidi hata halmashauri pia wezi, kwa sababu ile zoezi tulikuwa wote shilingi hamsini hamsini tulikuwa tunazipata, wafukuaji hamsini hamsini walikuwa wanapata, mpaka pamoja mapadri mashehe tunasimama kwetu tunatoa miili ya binadamu inaenda kufukiwa. Cha ajabu kukosa kulipwa hawa, mimi kwangu nimejisikia vibaya tena sana, siwaficheni. Sasa nachoomba hawa wanadamu walipwe na mie pia kazi yangu nifanye vizuri.
Hata hivyo, baada ya mahojiano hayo, wananchi wa eneo hilo walimchukua mwandishi wetu hadi kwenye eneo la makaburi kwa lengo la kumuonesha hali ilivyo. Kama ambavyo unaona hapa mtazamaji, na hii ndiyo hali halisi ya makaburi katika kijiji cha Ngeta Makotopola Kilichopo Mlandizi wilayani Kibaha. Stori hii imeandaliwa na Richard Bukos, naitwa Anna Mbawala. Kwa matukio mengine mbalimbali usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya vocational certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.